Hi guys, good morning. Habari za asubuhi. Leo na rekodi asubuhi, ndio maana uso umenenepa. Vipi hali zenu ndugu zangu, mnaendeleaje? Bila shaka mnaendelea vizuri kabisa. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi. Jamani, mali hiyo, mali hiyo. What is this guys? Eh? Hii ndio Omani, wanatupaga makochi, ukitaka makochi hayo wanatupaga makochi jamani, msamee mada imeingiliana. Okay, mimi namshukuru Mungu kwa afya njema, kwa uzima na pumzi ya bure. Namshukuru Mungu ananipa nguvu katika hali yangu yote ninayopitia. Namshukuru Mungu kwa kweli ananipa nguvu. Eh? Unaweza ukahisi labda nimeachieve vitu vingi sana, lakini wala kile nilicho nacho namshukuru Mungu, narizika kwa kile nilicho nacho, hata nikikosa narizika tu kwa sababu Mungu anajua zaidi, okay? So natumaini mnaendelea vizuri. Kama unapitia changamoto, basi nikutie moyo. Mungu akupe nguvu, akupe uvumilivu na akupiganie katika yote unayopitia. Sasa hapa nilikuwa nimeenda nimetindinganya, nimechanganya mambo. Nilikuwa naenda part time hapa. Dada yenu nimetindinganya bwana. Nimewasiliana na madamu yangu vizuri, tumeyapanga, lakini kumbe yeye amenitumia message kwenye ujumbe kwenye simu nyingine. Sijauona huo ujumbe, alafu simu yangu hiyo nyingine ni kimeo fulani hivi. Wifi haishikagi vizuri. Kwa hiyo nimekurupuka naamka mwenyewe. Nakuja na, nimefika mpaka nyumbani ananiambia, "Hey, mimi nilijua unafika saa 3." Nikamwambia, "Madam, hapana, nilikwambia saa 12 alafu nimalize saa 3." Ananiambia, "Nilikutumia message kwenye simu nyingine." Basi ndio mimi nimechoma nauli yangu, lakini yote kwa yote ndio biashara, yani biashara ina faida na hasara. Kwa hiyo itajilipa tu yenyewe, itajiseti. So guys, unajua kwa nini hii mada imekuja? Hii mada imekuja kwa sababu ya hizi shughuli ambazo ninazofanya. Kwa sababu nilikuwa naenda part time, kwa hiyo nataka niongelee hii kitu. Part time jamani, Omani wanalipaje? Okay, so unajua part time Omani wanafanyaga lisali moja riali 3. Ikishuka sana riali 2.5. Okay? Riali 3 kwa lisali moja. Riali 3 kwa lisali moja. Halafu takupanga go. Unani distract. Riali 3 kwa lisali moja. Kwa hiyo inategemea nyumba labda wanakuita kufanya nini, labda kufanya usafi na kupika na kunyosha nguo. Lakini mimi nyingi nyingi zinakuwaga ni kufanya usafi na kunyoosha nguo. Kupika huwa sipiki. Kwa hiyo unakuta labda nyumba unaenda kufanya masaa labda tuseme 5. 3 mara 5 35. Au masaa 6, inategemea na nyumba unaikuta vipi. Kuna nyumba zingine unaweza ukaenda labda mara 3 kwa wiki, inategemea na familia inachafua vipi nyumba au familia ukubwa wake upo vipi. Kama familia ina watoto unaweza ukaenda mara 3 kwa wiki, au mwingine anakuambia kila baada ya siku moja, labda masaa kila baada ya siku moja unaenda masaa matatu matatu au masaa mawili mawili, okay? Na nyumba zingine unaweza ukapata bahati ukafanya masaa 3 ukalipwa labda riali 100 ukaondoka. Ukapata labda nyumba nyingine masaa 3 riali 100 au 80, inategemeana na ugumu wa kazi na ukubwa wa kazi. Kwa hiyo sasa kiukweli ukipiga hesabu inalipa, na kama umepata sehemu ya kukaa ambayo unalipa labda bei ndogo, au unaweza kuwa unakaa kwa bosi wako aliyokufanyia visa, unafanya baadhi ya kazi pale, alafu kazi part time zako unaenda kufanya, unarudi kukaa pale. Inakusaidia kupunguza matumizi. Kwa hiyo ukikaa vizuri na bosi wako, hii kitu itakuwa nzuri kwako. Mabosi wengine wazuri tu watakuruhusu ukipata muda wako wa kwenda kufanya part time unaenda kufanya. Wengine hawana roza. Roza. So hiyo ni shortly yani, hiyo ni kwa ufupi tu. Kwa hiyo kama unataka kufanya kazi za nje, fikiria hii njia ni nzuri sana. Okay, ni nzuri sana. Na kiukweli changamoto labda zinaweza zikaja labda wakati ule wa likizo. Kwa mfano watu wote wanakuwa nyumbani. Au changamoto inaweza kaja labda familia ilikuwa kubwa, sasa wamesafiri wameenda likizo. Kwa hiyo baada ya kwenda mara 3 kwa wiki unaweza kwenda mara 1 kwa wiki. Okay, unaweza kwenda mara 1 kwa wiki au mara 1 kwa mwezi. Kwa mfano kuna nyumba moja nilikuwa naenda kufanya usafi, familia yake walisafiri, mke na watoto. Kwa hiyo yeye anakuwa tu pale, unaenda kufanya usafi lakini mara 1 kwa mwezi, kwa sababu hachafui sana nyumba. Kwa hiyo basi, na uzuri wa hii kazi, faida yake kubwa, ukifanya kazi vizuri nyumba moja, Utapata na nyumba nyingine, wanakuconnect wenyewe, Waarabu kwa Waarabu wanakuconnect. Wanakwambia kuna dada mmoja anafanya kazi vizuri, hebu mjaribu. Ukienda ukifanya kazi anakwambia kweli nzuri. Utaona siku nyingine anakutafuta. Utajuaje umefanya kazi nzuri? Ni kwa sababu umekuwa connected na mtu mwingine, au madamu wako anakuita tena, kama huyu ananiita tena kufanya usafi. Okay? Ni njia nzuri sana hii. Njia nyingine ya kufanya kazi za nje Omani, kwa mfano umefanyiwa visa labda na bosi wako amekuruhusu kufanya kazi, maana yake si unatumia jina lake. Unaweza ukamuomba hivi, kama nilivyosema, unaweza ukakaa kwake, halafu sasa ukatafuta nyumba, unaenda kufanya asubuhi, mwisho mchana, labda kwa mfano na watoto, unaweza unaongea naye unamwambia hivi. Kwa mfano kama huyu mimi nilishawahi kuongea naye, lakini alisema anamleta mfanyakazi. Sasa nimeshangaa, nimeshtuka leo ananiambia nikafanya usafi, sijui hana mfanyakazi tena. Na nimefika mpaka pale nyumbani. Kama angekuwa na mfanyakazi basi huyo mfanyakazi angekuwa amemwambia labda amka, kamfungulie mtu aje kunyosha nguo. Sijui imekuwaje, maana ni kama miezi kadhaa imepita, miezi 6 ngapi? Alisema analeta mfanyakazi. Sasa sijui nini kimetokea. Kwa hiyo basi nilimwambia kama unataka mimi nifanye asubuhi, wewe ukirudi kazini niwe nimeshamaliza kazi zote, nimekupikia, nimekunyoshea, nimeshaandaa chakula cha jioni, kama ni vyombo watachezea usiku, nitavikuta kesho asubuhi. Kwa hiyo asubuhi kabla ya kwenda kazini unaweza kumwambia mimi asubuhi kabla ya hujaenda kazini nitaanza kazi. Ndio Wahindi wengi wanafanya hivyo pia. Wahindi wengi wanafanya hivyo. Asubuhi anaingia, anatoka jioni kila siku. Na Ijumaa au Jumamosi anakuwa na off. Mara nyingi Wahindi wanakuwa na off labda Ijumaa, kwa sababu wengi nakutana nao Ruyu wanaenda kusali au wanaenda kukutana na familia zao. Kwa hiyo sasa akaniambia mfanyakazi anarudi, kwa hiyo nikamwambia okay basi. Kwa hiyo kazi kama hiyo unaweza ukalipwa shilingi ngapi? Unaweza kukubaliana naye labda 130 au 140, inategemeana na hali ya mtu. Mnabidi muelewane na ugumu wa kazi pia. Je, kazi ni ngumu? Kama ni nyumba kubwa, lazima unaweza kumwambia 140 au 130. Ukimaliza ile anavyorudi kutoka kazini, unamwachia watoto wake pale, unamwachia nyumba yake. Nyie mnakutana kesho, na kama unapata part time nyingine jioni, unaweza ukaenda ukaifanya. Okay? Unaweza ukaenda ukaifanya. Okay guys. So ni rahisi kwako, unaweza kupata faida. Ni kwamba hata kama mtakwazana na madamu wako, kuna kuwaga na changamoto, ndio vichangamoto vidogo vidogo, lakini wewe ukirudi nyumbani kesho tena hautakuwa na mudi, yani hutajisikia vibaya kwenda kufanya kazi tena. Okay? Kesho ukirudi utafanya tena kazi kwa moyo tu, utaipenda kazi yako kwa sababu yalishaisha, nimelala usingizi wa kutosha, nimechoka, usingizi wangu nimelala vizuri, nimeondoa uchovu, siwezi kurudi kazini na mudi. Nitarudi na amani yangu na furaha yangu na nikiipenda kazi yangu. Okay guys, hii ni nzuri sana. Okay? So kama unafikiria kufanya kazi kama hii, basi zingatia hilo. Na kingine ndio zingatia kwamba ikiwa likizo, wengine huwa wanaweza kukwambia usije kila siku, au wamesafiri watakwambia usije. Okay? Kwa mfano kuna nyumba moja naendaga kufanya jioni, mwezi kama miwili sikuenda. Kwa hiyo miezi miwili maana yake hasara inakuwa kwako. Kwa hiyo hakikisha kipindi hiki cha part time unachokifanya kazi, ukipata chance usiiachie, save pesa. Ikifika kile kipindi ambacho unakuta hamna kazi zile za mara kwa mara, unapata tu labda hela ya vocha, labda hela tu ya kawaida yani. Na likizo ndefu huku ni miezi 3. Okay? So hakikisha unapata part time vya kawaida na isikuumize sana. So zingatia hilo, muhimu sana. Kuna watu miezi 3 hawafanyi kazi. Kama uliharibu nyuma miezi 3 kufanya kazi, baadaye huna kitu, alafu uko ghetto, ni mtihani kidogo. Nimeona watu wanapitia hiyo changamoto. Anatakiwa kulipa kodi, anatakiwa kula chakula. Okay, mtihani. Lakini ndio maana nasema kama unaelewana na bosi wako vizuri, amekuruhusu kukaa kwake, vizuri, lakini jitahidi tu kuheshimu, kuwa na heshima. Ni hayo ndugu zangu, mimi nitaishia hapa. Na natumaini umeipenda hii video. Tafadhali like, share, subscribe na comment. Na tukutane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, okay?